Ndugu zangu, katika somo langu la leo ni mimi Dr. Maganga wa tiba asili na tiba mbadala. Nimeleta kwenu somo hili la dawa ambayo unaweza ukaitumia na ikakupa faida. Dawa hii ni nzuri endapo ukienda kuitumia kwa uzuri, ni mbaya endapo utakapokwenda kuitumia kwa ubaya. Ndugu zangu, nimeleta somo hili lengo na madhumuni kukufundisha wewe ambaye unahangaika. Kwanza, hii ni dawa ya mapenzi, sawa? Unahitaji kumvuta mtu, unahitaji labda kumkomoa mtu, kumnyanyasa mtu kwenye mahusiano, kumfanya akupende sana, akulilie sana, sawa. Lakini pia hii dawa unaweza ukaitumia kama kuliliwa na kugombaniwa. Ukitaka kuitumia kwa hivyo utakwenda kuliliwa na kwenda kugombaniwa. Lakini ukihitaji kumvuta mtu wako mmoja tu ili uweze kukaa naye na kutulia naye, inawezekana kwa kupitia dawa hii nimekuoneshea leo hapa au ninayokufundisha hapa. Dawa hii ili uweze kuitumia vizuri na iweze kufanya kazi kwa uzuri kabisa, cha kwanza kabisa yajue majina ya mtu wako ambao unataka kwenda kumtengenezea dawa hii. Ukishayajua majina yake, utachukua dawa hii, chukua na chumvi ya mawe, chukua na chumvi na ya mawe, sawa. Ukishamaliza kuchukua chumvi ya mawe, ichanganye pamoja na dawa hii, nenda kafanye kazi yako. Unachokiona hicho ni kiazi, sawa. Hii kule watu wa Kigoma wanaita ndimwe imwe, sawa. Hii ya miti miti inaitwa iombakamo. Hii ni dawa kiboko zaidi katika swala zima la mahusiano, katika swala la mapenzi. Lakini pia unaweza ukaitumia kama kuoga tu kwa niaba ya kupendwa, kuthaminiwa na kukubaliwa. Hii dawa unaweza ukaombea kitu popote pale. Unaweza ukaenda kwa mtu na mtu akakupa kitu, sawa, pasipo kutumia nguvu nyingi wala mazungumzo mengi sana. Hii ni dawa ambayo watu wengi sana wanaijua na inaheshimika na kila aina ya mganga anayeijua dawa hii ni kiboko. Lakini pia unaweza ukaitumia kama limbwata hii dawa. Hii dawa unaweza ukaitumia kama limbwata, lakini pia hii dawa unaweza ukaitumia kama kinga ya mwili na kinga ya nyumba. Lakini pia unaweza ukaitumia kama mvuto wa biashara. Sijui umenielewa? Kazi yake dawa hii ni kubwa na ina kazi nyingi sana. Leo mwanaume wako anakusumbua, mke wako anakusumbua, unahitaji kumtuliza na kumfunga kabisa. Utachukua hii dawa, utakwenda kumfunga na kwenda kumtuliza. Lakini pia unahitaji kutengeneza mwili wako kwa niaba ya mambo yote yakae sawa. Utakwenda kuchukua dawa hii, itakwenda kukusaidia kabisa. Mwanaume atakwenda kukupenda sana na atakwenda kukulilia sana. Mwanamke atakwenda kukupenda sana na atakwenda kukulilia sana sana, tena zaidi ya sana. Sawa, kikubwa tufanye hivyo. Unahitaji kuitumia kwa sababu masuala ya kuoga, unaichukua hii unaichanganya, ambao ukipata unga unaichanganya, unakwenda unakoga, unaomba upendo, unaomba mafanikio. Kama kwenye biashara unaomba upendo, unaomba kupendwa na watu, wateja wasikatike. Ni mimi Dr. Maganga. Napatikana Dar es Salaam. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji tiba, unahitaji dawa, basi fika ofisini Dar es Salaam, aidha kutumiwa. Sawa, tunashughulika na maradhi aina mbalimbali. Unasumbuliwa na majini wabaya, unaota ndoto mbaya usiku, unasumbuliwa na wachawi, unasumbuliwa na majini wabaya. Dawa zinapatikana, dawa za kuondoa nuksi zinapatikana, dawa za rimbwata zinapatikana, dawa ambazo unatakiwa kuzitumia. Unahitaji kupata dawa za kuondosha vidonda vya tumbo, kisukari, pressure, Dawa zinapatikana aina mbalimbali. Unasumbuliwa na maumivu makali chini ya kitovu, unasumbuliwa na maumivu makali wakati wa kuingia hedhi, dawa zinapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.